Saa 2:26, wakati ambapo tunaingia kitengo cha patanisho, na yule ambaye tunampatanisha asubuhi ya leo, SMS yake imenikanganya kidogo vile ameiandika pale. Wacha nikusomee bwana Mle usikie. Anasema, mke wangu alinipata kitandani na msichana wa jirani na kaenda kwa dadake. Nimetoka dukani kununua kamba ya kujitia kitanzi na nimeshaandika suicidal letter. Gidi na Murray, naomba mnipatanishe naye kabla nijiue.
Do.
Sasa huyu ndugu, wewe mwenyewe ulienda ukapatikana na mtoto wa msichana wa jirani, alafu mke wako ameamua kwenda zake. Sasa unatutumia SMS unasema unataka kujiua. Sasa hii tunasaidia namna gani bwana Mle?
No, tumsaidie tafadhali, please. Ukisikia mtu amenunua kamba, Gidi, please, suicide or not.
Na ameshaandika barua, na wakati alikuwa anaenda kufanya mambo yake na jirani.
Wacha please, wacha kuuliza hiyo maneno mingi. Let's try to reconcile this guy.
Okay, wacha nimpigie simu tumsaidie, lakini mimi nawaonya tafadhali, tafadhali usiamue kufanya jambo fulani alafu tukio fulani ikitokea unasema ati mimi nishaandika barua nataka kujitoa uhai. Na nani? Huyu alisema jina lake kweli?
Huku niambia jina.
Okay, wacha nimpigie atueleze jina lake na tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo. Lakini amesema hapo eti alifumaniwa akiwa na msichana wa jirani kitandani, you can imagine, eh? Kisha baadaye mke wake akaenda, na sasa anasema tayari ameandika suicide.
Mimi sipendi kusumbuliwa kama napika ukali. Seriously, mimi napika ukali, wewe unapika simu. Nikishika hii simu yako sahi ukali itaungua. Tuambiane ukweli, ukali itaungua. Ongoje nimalize kupika ukali nikupikie simu. Wewe jua siwezi kuwache kusonga hii ukali ati kwa sababu ya simu yako. Oh, utangoja. Mimi sipendi kusumbuliwa kama napika ukali. Seriously.
Hello?
Hello, habari gani?
Nzuri sana.
Waitwa nani?
Mimi niko James.
Naomba ongee kwa sauti ndugu yangu ili tukusaidie. Unaitwa nani?
Naitwa James Njagi.
Oh, kwa hivyo niandike James, eh? Okay. So bwana James, unasema eti tayari umeandika suicidal note.
Kabisa, manake imenifika mwisho.
Imekufika mwisho.
Kabisa, kabisa.
Kwa nini na ni msiba kujitakia ndugu yangu? Wewe ulikuwa unafanya nini na msichana wa jirani?
Ni shetani tu aliingia kati.
Shetani. Shetani alikupeleka kwa msichana wa jirani.
Kabisa, kabisa, manake sasa macho yaliona mwili ikataka.
Okay, huyu ni msichana wa miaka mingapi?
Kana miaka 27.
27. Kwa hivyo ni msichana mkubwa hivyo. Okay, na mke wako ana miaka mingapi?
Mke wangu ana 31.
31. Kwa hivyo you are going younger kidogo, eh? Na una miaka mingapi?
Mi nami niko na 39.
Ngapi?
39.
39. 39. Naomba ndugu yangu ongee kwa sauti, ili tukupate vizuri, eh?
Sawa kabisa.
Wewe una miaka 39. Okay. Na mke wako baada wewe kutoka dukani ukapata, oh, ulisema ati jirani akaenda kwa dadake. Okay. Kwa hivyo unasema mke wako ameenda kwa dadake.
Ameenda kwa dadake.
Na tangu aende kwa dadake umekuwa mkizungumza?
Nimekuwa nikijaribu kumpigia achukui simu.
Achukui simu yako. Na umejaribu kuongea na dadake?
Hata yeye simpati. Ni kama alibadilisha namba.
Au umpati? Ni kama?
Dadake hana ile namba nilikuwa najua.
Okay. Na huyu msichana wa jirani umekuwa naye kwa muda gani?
Ni siku kidogo tu, si eti kwamba tumewahi fanya kitu, ni hiyo siku tu.
Na hii kitanda ilikuwa kitanda ya kwako ama kwa huyu msichana?
Kwangu.
Kwako. Yaani ulileta huyu msichana kwa kitanda yenyu ya ndoa.
Alikuja kwa nyumba.
Sasa mke wako haukuwa unajua mke wako anarudi?
Sikuwa najua, alirudi ghafla, hata hiyo sio masaa yake ya kurudi.
Haikuwa masaa yake ya kurudi. Akaingia
Akatupata. Nisikia mlango umebishwa, nikafungua nikapata ni yeye.
Ukafungua kwani na wakati huo huyo msichana ako tu pale ndani,
Ako pale tu ndani
ukashtuka,
kabisa kabisa. Hata niliwish hata ingekuwa ni mwingine kabisa, si yeye
ungewishi hata dunia ikumeze.
kabisa kabisa, manake kulikuwa siku nzuri.
Haya, pole sana kwako. Bwana Mlea amesema tukusaidie tu, kwa hivyo itabidi tukusaidie, lakini sisi hapa mambo ya mpango wa kando huwa tunaambia wale ambao wamehusika wapambane na hali yao, lakini kwa vile unasema eti imekuathiri sana, wacha tumpigie simu mke wako tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana. Anaitwa nani jina la kwanza?
Diana.
Diana.
Na mna watoto?
Mmoja.
Na mmeoana kwa muda gani?
Nimeona miaka 7.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Sawa sawa.
Haya, usikate simu.
Shinda maelfu ya pesa na Fresh That Pays. Radio Jambo.
Halo. Dana.
Sema.
Habari asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Najua.
Sasa kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa. Anasema alikukosea sana. Na anasema tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Na vipi kivipi?
Unajua Bwana James?
Namjua.
Ni nani wako? Ni nani?
Bwanangu.
Ni bwanako, eh? Anasema ulimfumania akiwa na msichana wa jirani. Na ilikuudhi sana ukaamua ukaondoka pale.
Aliniudhi. Ndio maana sitaki niongee na yeye.
Oh, ndio maana tutaki kuongea na yeye.
Sitaki kabisa. Hiyo nishamaliza, najipanga na kuja mwenyewe. Chuma iko kwa moto, mwambie hivyo. Chuma yake iko kwa moto.
Do, chuma yake iko kwa moto unamaanisha nini?
Atajua mwenyewe, naja.
Unarudi pale kwake.
Narudi, najua vile nakuja kufanya.
Lakini yeye mwenyewe pia anasema eti tayari ameandika suicidal letter. Na hata ametoka dukani kununua kamba kujitoa uhai.
Poa. Mwambie amechelewa. Harakisha, amechelewa.
Akidana, you people, are you serious? Nyinyi wawili.
I'm serious.
Huh?
I'm serious.
Kwani what happened?
Si asha kuelezea. Hiyo tu amekuambia hiyo.
Na hii ilikuwa ni mara ya kwanza ama imekuwa mazoea?
Ni ya kwanza tu, sijawahi mpata tena.
Haujampata tena? Kama ni mara ya kwanza, si mnaweza ongea?
Siwezi ongea na yeye, hakuna chenye naweza ongea kabisa.
Ilikuudhi, ilikuuma.
Kabisa, ndio maana hata sitaki niongee na yeye kabisa.
Okay, si lazima uongee, lakini wacha niongee naye. Bwana James, umesikia vile mke wako umejieleza?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Na hata amekata simu, amesema hata hataki kuongea na wewe.
Jaribu kumpigia ni muombe msamaha.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa kama amesema hataki kuongea na wewe na hata amekata simu, itakuwaje ndugu yangu bana?
Jaribu nipate nafasi ni muombe msamaha.
Sasa ndugu yangu unasema nijaribu na tayari nimempigia simu na umesikia vile ameongea na amesema hata hataki kuongea na wewe. Sasa itakuwaje? Bwana James jamani. Unataka nijaribu tena na tayari hata amekata simu?
Nijaribu tena tafadhali Gidi, naomba msamaha, niombe msamaha kwake.
Haya, shikilia hapo kidogo nijaribu tena nione. Haya, nipate huyu mwanadada. Haya, alafu anasema naenda kwake.
Please enter your complete PIN number.
Wacha nisikie haya mambo ya wanandoa. Hey, okay. Kwa hivyo naomba Bidana.
Hello.
Dana.
Sema.
Sasa ni mambo gani ungependa kuambia Bwana James? Si lazima ongea naye, lakini unaweza mwambia kwa sababu anakusikiza.
Mwambie.
Ah, we mwambie yuko hapa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Diana amekata simu tena, wacha nimpigie tena. Si watu choki, tunapambana.
Please enter your complete PIN number.
Acha nipigie Diana tena. Amekata simu. Nilikuwa nataka aongee tu, lakini James asikie. Si lazima aongee na yeye, lakini anaongea, lakini akisikia. Lakini amekata simu tena. Wacha nijaribu mara nyingine. Diana,
Hello.
najua nakusumbua na simu, pole. Lakini nilikuwa nataka useme hayo maneno ungependa kusema James asikie.
Sina hata kwake.
Hauna?
Sina wakati na yeye.
Hauna wakati na yeye.
Wa kuongea na yeye.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 8.
Miaka 8. Tengai alituambia 7. Na mtoto anaendelea vipi?
Ako salama.
Kwa hivyo hata mambo ya mtoto tumwambie hatawahi kuona tena ama una
Hiyo niachie, hiyo ni yangu, hiyo ni yangu ya mtoto. Hiyo nitajua.
Wewe tutajua.
Nashughulika mwenyewe.
Okay. Kwa hivyo tumalize ukisema wewe haurudi kwake kamwe.
Siwezi hata.
Huwezi msamehe hata kidogo Diana, ni mara ya kwanza jamani.
Kwa hivyo
Ni kosa kubwa hata kwa Mungu ni kubwa.
Kwa hivyo ndoa yenyu imeishia hapo.
Hapo hapo.
Okay. Na unaweza tulia kidogo niongee na James. Si lazima wewe
Hata sitaki.
Hautaki hata kidogo.
Kabisa.
Haya, kata simu basi niongee na James.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, Bwana James umesikia? Bwana James, uko kwa line ama?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana James, kwani simu yake imekatika? Halo Bwana James.
Hello, Gidi.
Mke wako anasema hataki kuongea na wewe na pia anasisitiza kwamba mambo yenu imeisha.
Sijui itakuwaje manake sasa hata nilikuwa hata nataka nimuombe msamaha ndio niende kumuona hata huko kwa dadake. Na sasa imekuwa ni shida sana Gidi, manake aliniachia mtoto wa msichana. Na huyu mtoto sasa kumtayarisha, kumpeleka shule na hata siendi kubangaiza.
Na si amesema ni kama yuko na huyo mtoto ama amesema nini?
Mimi ndio niko na mtoto.
Oh, mtoto aliacha mtoto kwako.
Eh.
Ah. Ama amesema hiyo mambo ya mtoto niachie ama alisema nini? Nimesikia kitu kama hiyo. Kwa hivyo ndugu yangu bwana James, itabidi nipatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri kwa sababu inaonekana imeshindikana. Mwanadada hataki kuongea, anaongea ndio, lakini anasema yeye hataki mambo yako. Kwa hivyo anajua vile ata handle hiyo situation, eh?
Wa.
Ni sawa?
Sasa itabidi manake sasa imekuwa ni shida sababu hata kubangaiza siendi kubangaiza mahali huwa nabangaiza.
Okay, hiyo mambo ya kubangaiza hiyo si shida yetu. Shida yetu ni kuweza kukupatanisha na mke wako, ndugu yangu, eh? Kwa hivyo ikiwa imeshindikana hapa patanisho, itabidi labda uchukue hatua nyingine, labda uongee na wazazi wake ama watu wa kwao, sawa?
Itabidi.
Okay. Kwa hivyo pole sana kwa hayo masaibu ambayo unapitia. Hiyo hii mambo ya sijui unaandika sijui unataka kujitoa uhai, hiyo nao tupilia mbali kwa sababu haitakusaidia. Utakuwa unaumiza tu mtoto wenye ambaye amebaki pale, eh? Okay, kwa hivyo mafikra ya kujitoa uhai wachane nayo, wewe jirekebishe. Huenda ikawa mke wako akiona umejirekebisha, huenda tarudi, lakini waweza kuzungumza na watu wengine wa karibu ili uweze kupata usaidizi, sawa? Hapa patanisho naye imeshindikana kwa sababu mwanadada ameshikilia kwamba hataki kuongea na wewe, sawa? Pole sana na uwe na siku njema.
Pia na wewe.
Okay, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo.